Vipindi vya afya, lakini na leo pia tutaendelea na vipindi vya afya.
Naam.
Lakini pia naamini ndugu Gabriel,
Naam.
utakuwa na kitu kipya leo.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Tunashukuru sana mpenzi msikilizaji wa Radio Voice FM. Ni siku nyingine tena tunaendelea na vipindi vyetu vya masomo ya afya na Injili. Sisi kama tulivyotambulishwa na mtangazaji, tunaitwa Waadventista wa Sabato wana matengenezo, yaani IMS SDA, kwa kirefu ni International Missionary Society Seventh Day Church Reform Movement.
Ndio. Sawa.
Sisi ni kanisa rasmi ambalo lina mfumo kamili na ngazi zote za utaratibu wa Injili sawasawa na maandiko matakatifu yanavyoelekeza kanisa la Mungu linavyotakiwa.
Ndio, ndio.
Tuna makanisa maharia, tuna field, tuna union, tuna division, lakini pia tuna general conference.
Ndio.
Huo ndio mpango ambao Mungu aliamua kanisa lake liwe nao tangu mwanzo. Tunaendelea na somo letu siku ya leo, somo la afya. Kama kawaida tunaanza na somo la afya.
Ndio.
Jana tulijifunza juu ya thamani ya afya ya mwili wa mwanadamu. Tuliona kwamba Mungu mwenyewe ndiye anaanza kuona thamani, ndiye anayetambua thamani ya miili yetu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba.
Ndio.
Siku zote thamani ya kitu anayefahamu ni yule ambaye amekiumba. Unapotumia simu ya Tecno, thamani yake anaijua mtengenezaji.
Ndio.
Ndio maana wewe unaweza ukatumia hata chaja yoyote au ukaitumia jinsi unavyojua wewe, lakini aliyeitengeneza ndiye anajua namna gani natakiwa itumike hiyo simu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi nasi tuliona kwamba sisi ni mali ya Mungu na tunapaswa kila tunachokifanya kupitia miili yetu tunapaswa kukifanya sawasawa na utukufu wa Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu tutahukumiwa, tutaulizwa siku moja kwamba mwili niliokupatia uliutumiaje.
Ndio.
Leo tutakuwa na somo moja ambalo linasema aina kuu mbili za uponyaji. Na amini kwamba msikilizaji, ukisikia neno uponyaji sio neno geni.
Ndio, ndio, ndio.
Hili ni neno ambalo unalisikia mahospitalini, lakini katika huduma za kikanisa, huduma mbalimbali, huduma za uponyaji tunazisikia sana. Lakini leo tutajifunza juu ya njia hizi mbili za uponyaji ambazo Mungu anazitumia kwa watu wake ama kwa wanadamu.
Ndio.
Njia hizi mbili, ya kwanza ni njia ya imani peke yake, uponyaji kwa njia ya imani peke yake.
Peke yake.
Lakini njia ya pili ni uponyaji kwa njia ya imani na maarifa. Hizi ni njia mbili ambazo Mungu anazitumia katika kutuponya sisi, katika kutusaidia matatizo mbalimbali katika afya zetu.
Ndio.
Tutachambua aina moja moja. Ya kwanza ni uponyaji kwa njia ya imani peke yake.
Ndio.
Hii ni njia ambayo inatuonesha kwamba mtu anaweza akaponywa akaondokana na tatizo lolote ndani ya mwili wake kupitia kuamini tu,
Kwa kuamini.
kwa kuamini tu kwamba Mungu ndiye anayeweza kuniponya tatizo hili.
Ndio.
Kwa hiyo hii njia inamfanya mtu
Ndio.
aponywe tatizo lake kwa kuamini tu, si kwa kujishughulisha pengine kwa kunywa dawa au kufanya nini, ni kwa kuamini tu
Kwa kuamini. Ndio.
kwamba naamini kwamba Mungu ataniponya. Na kweli kwa maombi, kwa imani mtu anafanya nini?
Sawa. Anapona.
Anapona.
Ndio.
Ni njia ambayo ushahidi tunaona kwamba Yesu mwenyewe aliponya watu Kwa kuamini tu.
Ndio.
Tutaona mfano mmoja katika kitabu cha Marko, sura ile ya 5 mstari wa 24 hadi mstari wa 34.
Ndio. Sawa.
Marko 5 mstari wa 24 hadi mstari wa 34. Msikilizaji, utaona kuna mfano wa mwanamke mmoja hapo ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa damu mwilini mwake kwa muda wa miaka 12. Tatizo hilo alitembea hapa na pale, lakini asiweze kupata msaada. Alitembea huku na huku kwa matabibu, lakini hakuweza kupata suluhisho la tatizo lake.
Ndio.
Lakini siku moja akasikia habari za Yesu kwamba kuna mtu mmoja aitwaye Yesu anatembea huku na kule, anaponya watu.
Ndio.
Anatembea huku na kule, anaponya watu.
Anaponya watu.
Yule mwanamke akajawa na tumaini fulani kwamba anaweza akapona hilo tatizo lake.
Ndio.
Na wakati anaenda kumtafuta huyu Yesu ili aweze kuponywa, alikutana na Yesu katika mazingira ambayo watu walikuwa wamemzingira sana, wanamsonga songa.
Sawa. Ndio.
Kama hivi leo ambao utaenda kwenye umati fulani wa mtu maarufu, anazungukwa na watu wengi na usiweze hata kupata nafasi ya kuzungumza naye.
Sawa. Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa kipindi kile.
Okay.
Huyu mwanamke alitafuta njia yoyote ili aweze kukutana tu na Yesu. Na wazo likaja maoni mwake kwamba nifanye tu jitihada yoyote nikaweze kumshika tu hata vazi lake.
Sawa.
Vazi lake tu, naamini kwamba nikilishika tu nitapona.
Nitapona.
Na kweli yule mwanamke alifanya kila njia, hatimaye akapata hiyo fursa. Yesu akapita karibu yake.
Ndio.
Alichokifanya ni kusogeza mkono wake, akashika vazi la Yesu, na mara hiyo hiyo akasikia mwili wake umebadilika.
Ndio. Akagusa.
Muda huo huo akasikia mwili wake umebadilika.
Ndio.
Maumivu na hali isiyo ya kawaida ya mwili iliyokuwepo ikatoweka mara hiyo hiyo.
Ndio.
Yaani kwa kuamini tu na kushika lile vazi la Yesu, tatizo lake likamtoka.
Ndio. Sawa.
Ni kwa njia ya nini tu alipona?
Kwa imani.
Kwa njia ya imani peke yake.
Ndio.
Hakuambiwa nenda katafute dawa fulani, hakuambiwa tii kanuni fulani ili upone, bali ni nini tu?
Hapana. Ndio. Sawa. Ni kuamini.
Ni kuamini tu.
Ndio.
Hizo njia za uponyaji zipo hata sasa.
Sawa.
Kuna magonjwa ambayo kibinadamu yanasema kwamba hayawezi kupona.
Ndio.
Yamesema kwamba hayawezi, yani hili ugonjwa limeshindikana.
Limeshindikana. Ndio.
Lakini ndugu msikilizaji, amini kwamba mbele za Mungu aliyetuumba hakuna kitu kinachoshindikana kwa njia ya imani.
Kabisa.
Njia ya pili
Ndio.
ya uponyaji ambayo Mungu anaitumia, kutumia imani na maarifa.
Ndio. Imani na maarifa.
Imani na maarifa.
Ndio.
Hii njia inahusisha elimu. Yaani Mungu anatoa elimu ama ujuzi ama maarifa ya namna gani ya kukabiliana na matatizo mbalimbali ya kiafya.
Sawa.
Anatoa maarifa ya namna gani ya kujikinga na kulinda afya.
Ndio.
Na hiyo inatolewa hata katika jamii zetu, elimu za afya zinatolewa.
Sawa.
Elimu hizo njema si kwamba zimeundwa na wanadamu. Ni Mungu ndiye kupitia hao wanadamu ametoa hiyo elimu ili watu wakifuata hiyo elimu ya afya wanaweza kulinda afya zao, kujikinga na matatizo mbalimbali, lakini pia hata kujitibu matatizo mbalimbali.
Ndio. Kabisa.
Sasa maarifa hayo yanaweza kuhusisha elimu ya kujiepusha na mambo fulani, ama elimu ya kutumia dawa fulani, ama kutumia njia fulani ili uweze kufanyaje kupona.
Ndio. Kupona.
Kwa hiyo katika elimu hii sasa Mungu anakuambia uunganishe imani ulionayo kwake, lakini pia utumie maarifa aliyokupatia.
Ndio. Sawa.
Hatimaye tatizo ulilo nalo litaondoka.
Sawa.
Ina maana ni msingi wa uponyaji huo ni imani, lakini na maarifa, kwa sababu sisi wanadamu ametuumba tukiwa na utashi na akili, na akili hizo nataka tuzitumie sawasawa na yeye atakavyo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Umeona? Sasa Kwa njia ya imani mgonjwa ama mwenye tatizo lolote akifuata yale masharti aliyoambiwa.
Ndio.
Kwa mfano, tunazijua kanuni mbalimbali za afya. Mfano, kula chakula bora.
Sawa.
Lakini kanuni nyingine, fanya mazoezi.
Ndio.
Hizo ni kanuni za afya ambazo zinajulikana kwamba ukizifanya afya yako itakuwa namna fulani nzuri.
Ndio. Itakuwa ndio.
Lakini kwa mtu ambaye hafanyi hivyo, hapati chakula bora, yani hiyo ni kama kanuni.
Ndio.
Kanuni za ama sheria za asili huwa hazibadiliki. Ukizivunja zinajibu.
Ndio.
Yani zinajibu kwa maana gani? Yani uharibifu unausikia wewe ukizivunja.
Ndio.
Ni kama sheria tu za barabarani.
Ndio.
Ukizivunja matokeo utayaona kwamba aha, kwa kuvunja sheria za barabarani nimepata ajali.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata sheria za afya, sheria za asili ambazo Mungu ameziweka kwetu, tunapaswa kuzizingatia, maana kupitia hizo uponyaji wake upo.
Kabisa.
Katika kitabu cha Hosea 4 na mstari ule wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa.
Ndio.
Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Sawa.
Maarifa aliyotupatia Mungu ya kulinda afya zetu, ya kujikinga na matatizo fulani, maarifa hayo ndio uponyaji wetu.
Kabisa.
Lakini cha kushangaza sana katika jamii zetu, kuna watu wengine wanasema kwamba, wanaweza wakasema kwamba kwani hata nikijua hizi kanuni za afya, kufa si nitakufa tu.
Ndio. Ndio.
Hata wewe unayezifuata hizo kanuni za afya, kufa utafanyaje?
Utakufa.
Utakufa tu. Kwa hiyo wote tutakufa, nisipozifuata nitakufa, wewe ukizifuata nitakufa.
Ndio.
Sasa watu kama hao Mungu anasemaje? Anawasemeaje watu kama hao? Mungu anasema hivi, watu hao kwanza amewakataa wao kwa sababu wamekataa maarifa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye amewakataa kwa sababu wamekataa nini?
Ndio. Maarifa.
Maarifa. Cha pili anasema wataangamia kwa kukosa nini?
Ndio. Maarifa.
Kwa hiyo kifo ambacho mtu anakufa kwa sababu ya kuvunja kanuni za afya, tena kwa kujua, tena kwa makusudi, huyo mtu anaandikiwa dhambi ya kujiua, kwamba huyu mtu ni sawa na aliyejinyonga.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Yule aliyejinyonga ndo anaonekana mtu wa ajabu zaidi kwa sababu anajitundika pale kwenye mti.
Ndio.
Lakini yule mtu ambaye anaambiwa chakula fulani ni kibaya usitumie, kinywaji fulani ni kibaya usitumie, na akaendelea kukitumia na hatimaye kikamsababishia ugonjwa akafa, huyo mtu anaandikiwa amejiua sawa sawa na aliyejinyonga.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo tunapokataa maarifa ya wazi ambayo Mungu ametupatia, tutaangamia kwa kukosa maarifa, na tukiangamia kwa kukosa maarifa hatuna sehemu yoyote na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amina, amina.
Lakini pia watu wanaosema hivyo ni kwamba hawajui kusudi lao la kuzaliwa, kusudi lao la kuzaliwa, kwa sababu Mungu ametuandikia makusudi, kila mmoja ana kusudi lake la kuwepo ulimwenguni.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sisi tunapozaliwa, kuna vifo vile ambavyo ni vya kujitakia, unawahi kabla ya muda. Kwa hiyo kwa kufuata kanuni zile za afya, kanuni zile ambazo Mungu ametupatia, tunarefusha muda wa kuishi. Muda ambao Mungu ameupanga mimi niishi, muda ule ule ndio ambao nitatekeleza kusudi ambalo amefanya nini?
Ameliweka.
Amenipangia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani na Mungu, lakini pia kuwa na bidii ya kufuata kanuni zote za afya zile ambazo amezipatia.
Ndio.
Ndugu David,
Naam.
una lipi la kumwambia msikilizaji kuhusiana na somo hili la afya?
Kitu ambacho akumbuke, asisahau somo la jana.
Sawa kabisa.
Ukikosea tu somo la jana kwamba unapovuruga utaratibu wa mwili wako umevunja utaratibu wa Mungu.
Ndio. Sawa kabisa.
Maana yake huwezi kuathiri mambo ya kiroho kama hujaathiri mwili wako.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima vyote viende kwa pamoja.
Ni kweli. Vyote viende pamoja. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Ndugu msikilizaji wa Voice FM, huu ni mwisho wa somo hili la afya, tukiwa pamoja na ndugu na mwinjilisti.
Ndio.